Karibu katika video inayoonyesha matumizi ya mfumo wa matoleo kanisani, na katika video hii tutaangalia namna ya kukata risiti ya mshiriki. Sehemu ya kukata risiti ya mshiriki ni sehemu ya offering data entry. Kwa hiyo tutabonyeza hapo. Mara ya kwanza mfumo utakuomba uruhusu Bluetooth kama utakuwa haujaiwasha. Kwa hiyo utairuhusu kwanza Bluetooth, na Bluetooth ikishawaka, kama ndio mara ya kwanza kutumia kuconnect printer, printer haitaonekana hapa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unachopaswa kufanya, utaingia menu ya Bluetooth yenyewe, utahold hiyo sehemu ya Bluetooth na utaiona hii hapa imetokea. Kwa hiyo utabonyeza. Neno lake la siri ni 004. Kwa hiyo tutaandika 1 2 3 4, kisha tutabonyeza pair. Wa tayari. Kwa hiyo ukishaona imekuja hapa, maana yake umeshai pair. Kwa hiyo utabonyeza back na utaikuta hapa sasa imeshaonekana tayari. Kama haijaonekana hapa, utarudia process upya kuanzia pale kwenye button ya kukata matoleo. Ukifika tu hapa, kwa sababu utakuwa tayari umeshai connect na Bluetooth, itaonekana hapa. Na ukishai connect Bluetooth utaona imebadilisha rangi yake, inakuwa na kitaa chekundu, lakini ikiwa connected inabadilisha kile kitaa chekundu kinaonekana ka rangi kama ya purple hivi, maana yake inakuonyesha imesha connect. Hii ndiyo dashboard ambayo tunaitumia kukata matoleo. Unapochukua bahasha ya mshiriki unaangalia ametoa kwa mchanganuo upi. Kwa hiyo mchanganuo ndio unaojaza hapa. Kwa hiyo tuseme tutatumia Mr. Gabriel kwa ajili ya kukata risiti hii ili tuone mfumo unafanya jinsi unavyofanya kazi. Kwa hiyo tutamtafuta Mr. Gabriel kwa kuandika jina lake Mr. G, tunaamini ataonekana. Mr. Gabriel ndio huyu na ametokea. Unaweza ukamtafuta kwa namba ya simu, kwa kuweka namba yake ya simu pia ataonekana huyo mshiriki. Sasa Mr. Gabriel ametoa zaka na sadaka katika mchanganuo wa kawaida ule wa 50 kwa 50, alafu sadaka inakatwa 58 kwa 42. Kwa hiyo mfumo wenyewe tayari unachakata huo mgawanyo. Wewe unachotakiwa kufanya tu ni kuambia mfumo kwamba ametoa shingapi. Wenyewe unachakata kutenga zaka na kutenga sadaka kwa hizo asilimia. Kwa hiyo iwapo kama ametoa tu sadaka pekee, pia sehemu ya sadaka pekee hii hapa. Kwa hiyo utaweka sehemu ya sadaka pekee. Kama ametoa sehemu ya zaka pekee, ametoa zaka tu, basi utaweka sehemu ya zaka pekee. Kama ametoa zaka na sadaka lakini amechanganua yeye mwenyewe mshiriki, hajaweka katika ule mfumo tu wa kawaida kwamba 50 kwa 50 alafu 48 kwa 58 kwa 42. Amekuambia mfano, amesema labda zaka, yeye kwenye bahasha ameweka 2000, lakini amesema zaka ni 500, 1500 ni sadaka. Kwa hiyo ni mchanganuo ambao uko tofauti na ule wa kawaida. Kwa hiyo utaweka sehemu ya sadaka na utaweka sehemu ya zaka ya kile alichokisema. Tutaona hapo mbele namna tutakavyokata risiti za matoleo kwa mshiriki ambaye amechanganua kwa utofauti huo. Lakini hapa utaona pia kuna sehemu nyingine nyingi ambazo mshiriki mara nyingi wamekuwa wakizitumia kutoa, ziko hapa. Na hizi ambazo zina rangi ya njano maana yake ni direct, matoleo yake yanaenda conference. Zenye rangi ya njano matoleo yake ni moja kwa moja yanaenda conference. Ukitolea ukiachilia mbali sehemu ya zaka na sadaka na sehemu ya sadaka pekee ambaye michanganuo yake inajichanganua kwamba kiasi fulani kinaenda conference, kiasi fulani kinabaki kanisani, pamoja na sadaka ya shukrani na sadaka ya sabato ya 13. Lakini hizi nyingine zote ambazo sio za njano huku chini, ikiwemo na ujenzi wa kambi, Hizi zinabaki kanisani. Hizi zinabaki kanisani. Tutamkatia Mr. Gabriel, tutaanza kumkatia mchanganuo wa zaka na sadaka wa kawaida, lakini tutakuja tuone pia namna ya kukata kwa mshiriki ambaye ameweka mchanganuo wake yeye mwenyewe. Sasa kabla hatujaanza kukata risiti ya Mr. Gabriel, lazima tuhakiki vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni kwamba tuhakiki printer yetu imeconnect. Ikiconnect maana yake inakuandikia kwamba ukiona neno disconnect maana yake iko connected. Ukibonyeza hapo una disconnect. Kwa hiyo Bluetooth printer yetu ipo sawa. Lakini SMS API maana yake ni ile ya kutuma message, pia nayo iko enabled, kwa hiyo ipo sawa. Na sehemu hii iliyoandikwa live offerings place to preview ni sehemu ambayo inatuonyesha matoleo kwa kadri tunavyokata kwa siku husika au kwa kipindi husika. Kwa hiyo tunaweza kuona watu tuliowakatia ni wangapi, kiasi ambacho tumewakatia pia kabla hatujafunga taarifa ile ya matoleo ya kipindi hicho. Sasa twende kwa Mr. Gabriel. Zaka na sadaka, Mr. Gabriel alitoa shilingi 5,000. Utabonyeza create receipt na mfumo utakuonyesha kwamba je, uhakiki, je ni kweli 5,000 ndio ameweka kwenye bahasha? Ni kweli ndio ameweka. Kwa hiyo utabonyeza hii button hapa. Ukibonyeza tu hiyo button hapo, printer itakuwa imesha print receipt. Kama printer yako utakuwa nayo utaona itakuonyesha receipt ambayo iko ina mchanganuo tayari. Na hata hii sehemu ya hapa kwenye live offering utaona imebadilika, imeshaleta ile 5,000. Na sasa tunaweza tukamwona Mr. Gabriel jinsi ile 5,000 ilivyochanganuliwa kwa kubonyeza hii sehemu na kuchagua printer. Tunamwona Mr. Gabriel Christopher. Tukibonyeza mara moja tutaona mchanganuo wake wote aliotoa. Tunaona zaka 2500, sadaka 1450 kama asilimia 58, lakini pia tunayo sadaka kanisani ambayo ni shilingi 1050 kama ile asilimia 42, na jumla alitoa kiasi cha shilingi 5,000. Sawa. Kwa hiyo kama mshiriki hajasajiliwa katika mfumo, mfumo unakuruhusu kuweka details za mshiriki hapa na kumkatia matoleo kama kawaida. Kwa hiyo mfano nitamkatia matoleo mtu anayeitwa Amina Yohana. Amina Yohana hajaweka namba ya simu, kwa hiyo sitaweka namba ya simu hapa. Tunasema sasa kwa mfano mshiriki ameandika tu jina, hajaweka namba ya simu. Ila kwa wale watoto tunashauri kwamba watoto wasajiliwe kwa namba za simu za wazazi wao ili wazazi wao wanapokea meseji za matoleo. Na amechanganua, amesema yeye sadaka ametoa shilingi 500, sadaka 1500, zaka ameweka shilingi 500. Okay, tuta create receipt ya Amina Yohana namna hiyo, na itakuwa imetoka kwenye mashine yetu. Okay. Sasa tunataka kukatia mshiriki ambaye kuna matoleo zaidi hayako hapa. Matoleo zaidi manake kuna yale matoleo ambayo yanatokea ambayo ni zaidi ya hayajawekwa hapa. Kwa hiyo utabonyeza hii button iliyoandikwa zaidi na utayaona kuna mkoa na matoleo ya upande wa kanisa na matoleo ya upande wa conference. Kwa hiyo utategemeana na huyu mshiriki ametoa upande gani ndio utakayemkatia. Kama ametoa katika field ya kanisa, basi utabonyeza create receipt upande wa kanisa. Kama ametoa kwa upande wa conference, basi utaweka kwa upande wa conference. Kwa sasa unaweza kukata tu kwa sehemu moja, hauwezi kata kwa sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Sasa tumchague mshiriki mwingine ambaye anaitwa Alpha Damian.
Alpha Damian hana namba ya simu, lakini ametoa matoleo na zaidi. Ametoa zaka na sadaka na akasema mchanganuo wa zaka na sadaka yake ni shilingi 30,000. Lakini pia ametoa msamaria, sadaka ya msamaria ambayo amesema hiyo itakuwa ni 20,000. Lakini akatoa pia elimu sehemu ya kanisani. Akasema kwamba elimu kanisani amechangia kiasi shilingi 50,000. Kwa hiyo tutabonyeza, kwa sababu tumekata sehemu ya kanisa, tutabonyeza create receipt church. Kwa hiyo tutakapobonyeza itatupa toto kwamba huyu kwa mchangano wote aliyoutoa, hakiki kwamba katika bahasha kuna kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo kama kipo utabonyeza hapo, kama hakipo basi uta close view, utarudia tena kuweka sawa yale matoleo. Kwa hiyo tutakapokata risiti hiyo tutaona hata hapa pia imebadilika. Kwa hiyo tutaweza kuangalia kwa tutamwangalia Mr. Alpha Damian na tuone je kweli alichokisema ndicho kimewekwa kwenye mfumo. Ndiyo, Mr. Alpha Damian mchangano wake kama alivyosema kwamba zaka na sadaka ni 30,000, 15,000 ni zaka kama nusu na 15,000 imechanganuliwa katika upande wa sadaka. Lakini alitoa sadaka ya msamaria na alitoa sadaka ya elimu kanisani, na kwa jumla yote ilikuwa ni 100,000. Kwa hiyo yupo sahihi na listi yake ipo sahihi, na kama ni message Mr. Alpha Damian, kama angeweka namba ya simu, maana yake tayari atakuwa ameshapokea meseji yake. Sasa ikitokea umekosea kukata risiti na meseji imeshaenda na tayari risiti yake imeshatoka, unataka urekebishe taarifa zake, utafanya nini? Utaingia sehemu ya live offerings pale ambapo tumekuwa tukiwaangalia taarifa zao wote waliokata, na utachagua risiti ya nane ambayo imekosewa. Tuseme labda ni risiti ya Amina Yohana, na tukumbuke kwamba hapa inasoma 107,000. Sasa twende tupunguze risiti ambayo imekosewa, risiti ya Amina Yohana ambayo ilikuwa ni shilingi 2,000. Kwa hiyo kuitoa au kuirekebisha hii risiti tunatakiwa tuifute katika mfumo, alafu baadaye tena tutairudisha. Kwa hiyo Amina Yohana tuta delete list yake, uta hold receipt na mfumo utakwambia delete this receipt, uta delete. Utaweka sababu kwa nini umedelete hii receipt. Nitasema labda kwamba nimekosea kuweka kiwango cha matoleo kwani nimeweka kidogo. Hiyo inatosha kwa sababu ninaelekeza. Basi utabonyeza delete, na mara baada ya kubonyeza delete, katika listi ya matoleo, listi ya Amina Yohana itakuwa imeondoka na mfumo utakuonyesha kwamba lisiti hii imefutwa, hata matoleo yake yameondoka, imebaki ni sifuri. Lakini unaweza kuziona risiti zote zilizofutwa kwa kubonyeza hii button iliyoandikwa deleted receipt. Kwa hiyo ukibonyeza sehemu ya deleted receipt utamuona Amina Yohana, na ukibonyeza utaona pia sababu kwa nini risiti yake ilifutwa. Nimekosea kuweka kiwango cha matoleo kwani nimeweka kidogo. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kurekebisha risiti. Ukishaifuta utarudi kwenye sehemu ya kukata risiti, utamtafuta Amina Yohana, utaweka matoleo sawa sawa na vile ambavyo yalitakiwa kutolewa, kisha utakata kama kawaida, na yeye atapokea ujumbe wa meseji kwamba amesha risiti yake imefanyiwa marekebisho na matoleo yake sahihi ni haya. Sehemu ndogo hapa juu ina alama ya picha ya watu watatu. Hii sehemu inakusaidia mwazini kujua watu uliowakatia siku hiyo na kiasi gani umekata. Nikibonyeza hapa, maana yake mfumo utanionyesha watu niliowakatia mimi, lakini pia utanionyesha matoleo yote hao watu waliotoa. Kama unavyoona hapa, ninaweza kuona kwamba nimekata zaka watu watatu.
Watu watatu ni Alpha Damian, Amina Yohana ambaye listi yake imefutwa, pamoja na Mr. Gabriel Christopher. Hawa wote wametoa matoleo ya kiasi hicho. Kwa hiyo kama wangekuwepo na wahazini wengine wangeweza kuona na wenyewe sehemu zao wametoa kiasi cha shilingi ngapi, wamekata risiti za kiasi cha shilingi ngapi. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kurekebisha matoleo ya risiti ambazo zimekosewa katika sehemu ya matoleo.